Kuona ni kuamini. Leo watu wataona watu wakisaini ujenzi wa jengo la abiria la kisasa lenye hadhi ya International Airport, International Standard. Na leo wana Mwanza ni historia, tujipigie makofi.
Kupitia mradi huu ni dhahiri kuwa wananchi wa maeneo ya jirani na mradi watapata fursa za ajira na biashara. Aidha, mkandarasi na wataalamu watakaopata fursa kutekeleza mradi huu wataongeza uwezo na ujuzi wao wa kutekeleza miradi na kuwafanya kuwa shindani katika soko la ndani na nje ya nchi. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametekeleza au anaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza ni mradi wa Msalato International Airport ambao una loti mbili. Loti ya kwanza unajengwa kwa shilingi bilioni 165.62 na loti ya pili unajengwa kwa bilioni 194.403. Jumla shilingi bilioni 360 zinatumika kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa ndege, yaani njia ya kurukia ndege na jengo la abiria pamoja na mifumo yake. Mradi wa pili ni mradi wa uwanja wa ndege wa Musoma ambao shilingi bilioni 36.638 zinatumika. Uwanja wa tatu ni ukarabati au ujenzi wa jengo na uwanja wa kurukia ndege wa kiwanja cha ndege cha Shinyanga ambapo shilingi bilioni 49 zinatumika.
Kiwanja hichi, Mheshimiwa Waziri, ni kiwanja cha mkakati kama alivyosema mkuu wa mkoa, kinafanya kazi kwenye ukanda huu wa maziwa makuu, hasa upande wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, kiwanja hichi kinafanya kazi masaa 24 na kiwanja hichi kinachangia sana kwenye pato sio tu la mkoa wa Mwanza lakini la taifa katika kusafirisha abiria na bidhaa, yaani bidhaa za kilimo, madini, utalii. Na hivyo uwekezaji ambao umefanywa kwenye uwanja huu unawezesha kukua kwa uchumi wa Mwanza lakini na uchumi wa taifa kwa ujumla.